Rubaba TV.
Mada yetu ya siku ya leo itakuwa ni kutembea na Mungu. Tunatembeaje na Mungu? Watu wengi sana wanapenda kutembea na Mungu, lakini inakuwa ngumu kwa sababu ili uweze kutembea na Mungu lazima uweze kulipa gharama. Inakuwaje basi kulipa gharama? Au inakuwaje unaposema kutembea na Mungu ni gharama? Katika maisha ni kitu kizuri sana kutembea na Mungu, lakini watu wachache sana ambao wanaelewa gharama wanaotakiwa kulipa ili wafanikiwe katika jambo lolote. Mungu anapenda kuona watu wake wanatembea pamoja naye, kama ilivyokuwa kwa kina Enoki, Ibrahimu, Daudi, na wengine wengi walitembea na Mungu na Mungu aliweza kuwafanikisha na kuwavusha mahali ambapo walitakiwa kufika. Lakini ana kanuni zake ambazo watu wake wanatakiwa kutembea nazo kila wakati. Unaweza kujiuliza ni kanuni gani ambazo mtu anaweza kuzifuata ili aweze kutembea na Mungu. Naweza kutoa mfano mdogo. Kulikuwa na marafiki wawili ambao walikuwa kila siku wakitembea pamoja, wakihadithiana vitu mbalimbali wanavyopitia, wakipeana mawazo na changamoto zao, wakionyeshana vitu vizuri kila wanapokuwa wanatembea kwenye kando ya barabara. Lakini siku moja mmoja alitoka nyumbani akiwa na kitu cha kuchezea na cha kufanya. Kwa hiyo akawa ameconcentrate zaidi kwenye kile kitu. Rafiki yake aliumia sana. Kwa nini? Kwa sababu aliona yule mwenzie ambaye amezoea kila siku wanatembea pamoja, wanaongea, wanashirikiana, hayupo naye. Unaona? Ni sawa na Mungu. Mungu alitembea na Daudi, alitembea na Ibrahim, alitembea na Enoki kwa sababu walifuata kanuni zake. Walikuwa wakimsikiliza, walikuwa wana concentrate na Mungu. Mambo mengine yote waliacha, wakawa wana concentrate na mambo ya Mungu. Kanuni kubwa ni kufanya mapenzi yake, yaani mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Yesu alisema kwamba baba yake alikuwa pamoja naye siku zote na wala hakumuacha, kwa sababu tu alikuwa anafanya yampendezayo, yaani alikuwa anafanya mapenzi ya Baba. Tunasoma katika Yohana 8 mstari ule wa 10, wa 9. Yohana 8 mstari wa 29. Tunaona Yesu akisema kuhusu kutembea na Baba. Unaona, ni sawa na hivyo hivyo ilivyokuwa kwa kina Abraham, kwa kina Enoch na kwa kina Daudi. Unapotaka kufanya mapenzi ya Mungu na kutembea pamoja naye katika maisha yako, unatakiwa kufahamu na kuzingatia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, lazima ukubali kumpa Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yako. Jambo la kwanza ni lazima ukubali kumpa Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yako. Unatakiwa kumpa Mungu nafasi ya kwanza katika kila eneo la maisha yako. Nafasi ya kwanza kwenye moyo wako, nafasi ya kwanza kwenye uchumi wako, nafasi ya kwanza kwenye wokovu wako, nafasi ya kwanza kwenye utumishi wako, nafasi ya kwanza kwenye ndoa yako, nafasi ya kwanza kwenye muda wako, nafasi ya kwanza kwenye mipango yako. Kwa hiyo ukimpa Mungu nafasi ya kwanza, basi utatembea na Mungu kwenye maisha yako. Lakini kanuni la pili, lazima uwe na utayari wa kufanya chochote na kwa muda wowote. Pale muda wowote Mungu anahitaji kukutumia kufanya jambo, basi hakikisha una nafasi hiyo ya kufanya lile jambo. Tarajia kwamba wakati mwingine Mungu anakutaka ufanye vitu ambavyo havikuweko kwenye ratiba yako. Wewe unaweza kuwa umepanga leo nitafanya jambo fulani, lakini Mungu anakupa maagizo ufanye jambo fulani. Kwa ukitarajia kwamba kuna wakati wowote ambapo Mungu anaweza kukupa maelekezo ya kufanya jambo lake, basi utaweza kutembea naye. Anaweza kukwambia ingia kwenye maombi ya kufunga, wakati wewe kupanga kufunga. Yaani wewe ulishafunga wiki iliyopita, unasema nimefunga siku 7, nimefanya maombi siku 7. Hii wiki Labda kuna mahali nataka niende, unashangaa usiku Mungu anakuambia nataka ufunge siku 3. Kwa hiyo tarajia kufanya lolote. Ukitarajia lolote kwa Mungu, basi utatembea na Mungu. Amsha usiku nakwambia na kumuombee, umuombee mtu wakati wewe ulitaka kulala. Ile inahitaji utayari sana. Tayari umeshakuwa na usingizi, unahitaji kulala. Pale Mungu anakuambia mtu fulani mahali fulani anaumwa, anza kumuombea. Unaona, inakuwa ni changamoto, lakini ukiwa umeshajua sauti ya Mungu na unatembea na Mungu, basi utakuwa tayari kulifanya lile kitu. Unahitaji utayari wa hali ya juu sana, vinginevyo utashindwa kutembea naye. Tunasoma Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 2. Utaelewa jinsi ya kutembea na Mungu zaidi kwa ajili ya kufanya lolote lile. Lakini jambo la tatu, lazima ukubali kwenda kinyume na mila na tamaduni ambazo ziko kinyume na neno lake. Huwezi kutembea na Mungu wakati mila na tamaduni zingine unazing'ang'ania, haziendani na neno lake. Mfano, ibada za matambiko. Kama unataka kutembea na Mungu, basi lazima uenende na neno la Mungu. Neno la Mungu likijaa ndani yako, utaweza kutembea na Mungu. Pale anapokuambia unajua kabisa kwenu kuna ibada za matambiko kila mwaka, lakini neno la Mungu limekataza ibada za matambiko, na wewe unakataa kufanya ibada ya matambiko, basi utaweza kutembea na Mungu. Vitu ambavyo vipo kwenye jamii yako na yeye havipendi, lazima ukubali kuviacha. Utasoma kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 23, utajifunza zaidi. Lakini jambo la nne, lazima uwe tayari kutembea kwenye majira yake. Majira ni nini? Majira ni nyakati ambazo Mungu anazileta kwetu. Kwa hiyo haya ni majira gani? Kuna majira ya neema, kuna majira ya maombi, kuna majira mbalimbali ambayo Mungu analeta kwetu. Je, uko tayari kutembea na majira ya Mungu? Hili sio jambo jepesi na linawafanya watu wengi wapishane na muda wao wa kuinuliwa na Bwana au muda wa kujiliwa na Bwana. Unaweza kuwa ni majira yako ya kuinuliwa, lakini kwa sababu huenendi na majira ya Mungu, ile anointed time yako inakupita. It is your time, unatakiwa kuwa anointed, lakini unashindwa kuwa anointed. Why? Majira yamepita. Hukujua kwamba haya ni majira ya neema kwangu. Yanaweza yakawa ni majira ya kuoa au kuolewa, yanaweza majira ya kuwa unatakiwa kuanza utumishi, yanaweza yakawa ni majira ya kuwa kwenye uimbaji, yanaweza yakawa ni majira ya kusafiri, majira mbalimbali unapishana nayo kwa sababu hujui, hujaanza kutembea na Mungu. Shida kubwa inayokuja hapa ni kwamba sio rahisi sana wanadamu wakakuelewa. Kwa hiyo unazungukwa na hofu na kuogopa kutengwa. Watu wengi sana tunapotembea na Mungu tunaogopa kwa sababu tunasema nikifanya hiki kitu jamii yangu haijakubali, au jamii yangu haipendi mimi nifanye hivi, jamii yangu haipendi mimi nimwabudu Mungu, jamii yangu haipendi mimi niende kanisani, jamii yangu inataka mimi nishiriki matambiko ya kimila nyumbani. Unakuwa na hofu kwamba jamii itakutenga, jamii itakuona haufai. Kumbe ni vyema au ni vizuri zaidi ukatembea na Mungu kuliko ukawa na hofu na mashaka ya jamii kukutenga. Na jambo lingine, lazima utafute kiwango kikubwa cha imani. Kutembea na Mungu kunahitaji imani zaidi, kwa sababu wakati mwingine hatujui anakupeleka wapi. Angalia mfano huu, alafu utaelewa kiwango cha imani ambacho kilikuwa kinahitajika. Bwana alimwambia Abrahamu katika Mwanzo 12:1, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Huo ulikuwa ni mtihani mkubwa sana kwa Abrahamu. Lakini Abrahamu aliubeba, aliufaulu. Sijui wewe leo ukiambiwa neno kama hilo na Mungu, Utajiuliza maswali gani? Au utajichukuliaje kwamba utoke nenda kwenye mji nitakao kuonyesha? Unaacha kila kitu. Kama nilivyosema kwenye Waebrania 11 mstari wa 6 anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo kama imani yako ni ndogo, huwezi kumpendeza Mungu. Imani ya Ibrahimu ndio ilimfanya kuweza kutoka na kwenda kwenye mji ambayo ilimuonyesha, akafaulu kutembea na Mungu. Hata kwenye maisha ni vigumu sana kuambatana na mtu kama umwamini. Kama huyu mtu ninaenda naye safari hii, lakini simuamini, huwezi kutembea naye. Vivyo hivyo katika ulimwengu wa kiroho, kama huna imani, ina maana huwezi kutembea na Mungu, kwa sababu humwamini Mungu, huwezi kutembea naye. Lakini jambo lingine ambalo ni kanuni za Mungu, unahitaji unyenyekevu. Unyenyekevu ni wa muhimu sana ili uweze kutembea na Mungu katika maisha yako. Mungu mwenyewe amesema kwamba anaketi pamoja na mtu aliyetubu na kunyenyekea. Isaya 57 mstari wa 15. Lakini Yakobo wapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Haleluya. Kwa hiyo tunaona Mungu anawapa neema wanyenyekevu. Mungu anawapinga wale wanaojikuza. Kwa hiyo katika hilo tunajifunza kwamba Mungu anahitaji sana unyenyekevu wetu ili tuweze kutembea naye. Jambo la saba na la mwisho ni unahitaji utii. Jambo la utii wa mtu ni muhimu sana kwa Mungu kuliko sadaka zake. Samueli wa kwanza sura 15 mstari wa 22, Mungu anaupa utii nafasi kubwa sana kuliko sadaka. Utii ni mlango mkubwa sana sana wa mtu kufanikishwa na Bwana. Kukosekana na utii inaleta laana. Katika Kumbukumbu la Torati 28 sura ya 15 mpaka 68 tunaona hapo utii usipokuwepo unapata laana. Kwa hiyo ukitaka kutembea pamoja na Mungu unahitaji roho ya utii wa hali ya juu na kutambua kuwa yeye ndiye mmiliki wa maisha yako. Yeye ndiyo bosi wako wa kwanza, na hivyo unatakiwa kumtii badala ya kusimamia misimamo yako. Tii anachokwambia kila wakati, ndiyo mtaenda pamoja. Lakini kama humtii Mungu, hauwezi kutembea naye. Je, wewe unawezaje kutembea na Mungu? Au umejifunza nini ili uweze kutembea na Mungu? Tuma swali lako au tuma majibu ya maelezo ya somo la leo.
Endelea tu atakata.
Yeah. Unawezaje kutembea na Mungu? Au kwa nini tunatakiwa kutembea na Mungu siku zote? Nitumie jibu lako katika simu namba 0695 477 111. Lakini pia kama una maswali, maoni au maelezo yoyote ambayo ungependa kutoa kwa ajili ya kipindi hichi, tutumie pia kwenye namba ya simu hiyo hiyo 0695 477 111. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa neno hili la kutembea na wewe. Mfalme, tumejifunza faida za kutembea na wewe, tumejifunza kanuni za kutembea na wewe. Tunaomba neema yako ikapate kuwa juu yetu ili tuweze kutembea na wewe siku zote. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Ukihitaji maombi tupigie simu 0695 477 111. Na kushukuru wewe ulioweza kujumuika nasi katika kipindi hichi chetu cha Nguvu ya Mwanamke. Naomba please ingia Rubaba TV, subscribe, like, share na acha comment yako hapo kwenye comment box. Tutasoma kama kuna chochote ambacho ungependa tuongeze au mabadiliko yoyote ambayo ungependa yafanyike, usisite kutuandikia. Karibu tena Jumatano ijayo ambayo tutakuwa na kipindi cha Futa Machozi. Mwanamke Futa Machozi. Karibuni sana.